الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, ndugu zangu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndugu zangu, hii ni klipu ya pili. Ndugu zetu wanasoma katika mazingira kama haya, kwa maana hili banda la madrasa halitoshi. Kikubwa nachokiomba, alhamdulillah, wanaomba kupata vifaa vya ujenzi wa madrasa maeneo haya, ikiwepo tofali umepata 100, lakini bado tofali 1400. Wanahitaji mifuko ya sumenti pamoja na gari kubwa la mchanga, waanze inshallah kujengewa madrasa. Nadhani leo ndugu zangu naona na bado watoto hawatoshi, kwa maana madrasa hii ni ndogo na huku hakuna madrasa ingine yoyote, inawezekana ikawa ni hii. Sasa tuwasaidie kwa haraka wapate vifaa hivyo biiznillah karimu, wapate madarasa inshallah wasome. Wewe mpenda kheri unaonisikiliza ukiwa ndani ya Tanzania, ukiwa nje ya Tanzania, tunaomba inshallah sapoti yako. Lengo kubwa tufanikishe. Maimamu, mashehe wote hao hawatokuwa mashehe wao kuwa maimamu mpaka wasome. Sasa mazingira ya kusoma ni mazingira magumu, na hiyo ndio dini yetu. Katika mazingira kuipeleka mbele, lazima watoto wasome wawe mashehe wa baadaye. Kwa hiyo hatuna mengi, nadhani nimesikia watoto wanavyosoma, wapo katika hali kama hii, mvua ikinyesha ni mtihani, banda hapo halitoshi na hakuna sehemu yoyote mazingira wanaweza wakakimbilia zaidi katika banda hili la madrasa. Shukrani mpenda kheri, asante, afwan.